Somebody's Son ndo single ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana kwa hapa Afrika, hasa kwa msanii wa kike kutokea nchini Nigeria Tiwa Savage. Na kazi hii ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna challenge fulani vya aina uchezaji ambayo ameanzisha kupitia hii kazi ambayo amemshirikisha Brandy, msanii mkongwe kutokea nchini Marekani. Kwa poshi hii ambayo anaitoa kupitia kazi hii ambayo inapatikana kwenye Woten Gary EP ya msanii huyu, ni kama hakuna chochote kibaya ambacho kimeweza kumtokea hivi karibuni juu ya kuvuja kwa video yake ya ngono akiwa na mpenzi wake Faraga. Sasa licha ya jina lake kuwepo kwenye vichwa vya habari, lakini pia kuzungumziwa upande wa kimuziki na kile ambacho kimemtokea hivi karibuni kwa kuvuja kwa video yake ya ngono, kuna hili jingine baya ambalo kwa sasa limemkuta, na hii ni kutokana na video yake ya ngono kuvuja. Inadaiwa msanii huyu kwa sasa amepoteza endorsement deals kubwa nne ambazo alikuwa akifanya na makampuni makubwa hapo nchini Nigeria, na hii ni mara baada ya kuvuja kwa video yake ya ngono. Kampuni ya kwanza ambayo zimemtema msanii huyu kufanya naye kazi ni kampuni ya vinywaji To Cadbury, na kampuni nyingine ni kampuni ya diapers pamoja na Pampers, na kampuni nyingine ambayo ni kubwa kutokea nchini Nigeria ambayo inajihusisha na masuala ya mitandao na mawasiliano ya Glo imemtema msanii huyu kufanya naye kazi, na hii ni kutokana na video yake ya ngono kuvuja. So haya ni makampuni matatu ambayo nimekutajia kati ya manne ambayo yamegundulika kwamba msanii huyu yamemtema kufanya naye kazi. Sasa kama ujuavyo, licha ya msanii kutengeneza pesa kupitia muziki wake kwenye digital platforms ama kufanya performance, endorsement deals huwa ni kitu kikubwa sana ambacho huwa kinatengeneza pesa nyingi ndani ya muda mchache sana. And yeye kwa kiasi kikubwa sana msanii huyu litakuwa limemwathiri na huenda akaendelea kupoteza deals zingine kutokana na hii skendo kubwa ambayo kwa sasa inamwandama, licha kwamba amejitahidi sana kuwa strong. Tunaona anaendeleza kupush kazi zake za kimuziki, na ukitizama hata kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii anaonekana kwa don't care, yani amejaribu sana kuwa strong licha kwamba hiki ambacho kimemkuta ni kikubwa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Man.